Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya wassalatu wassalam ala ashrafi anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hapa niko katika Masjidi Iman, ambapo katika masjidi hii kama mnavyoiona ni msikiti ambao umejengwa kwa mabanzi, lakini humu ndani kuna madrasa. Hii madrasa inaitwa Madrasa Raudha na ina wanafunzi wapatao 40 hadi 50 kama ambavyo mnaweza kuwaona. Na watukufu wa Islam, vijana hawa wanapata elimu yao hapa, wanasoma Qur'an, lakini mazingira yao ya usomaji ni kama mnavyoyaona. Vijana ni wengi, eneo ni dogo, msikiti ni wa mabanzi na eneo lao la kusomea kidogo kama mnavyoliona. Na insha Allah tutapata mawili matatu kutoka kwa vijana hawa, pia tutapata kwa mwalimu wao ustadh, nini wanasoma, wanafundishwa nini, na insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu basi tuweze kuwapatia masjidi na madrasa ambayo yenye ubora kwa kuweza kujitosheleza kwa ajili ya kusomea vijana wetu hawa. Naam, katika historia ya eneo hili vijana ni wengi wa Kiislamu, lakini pamekuwa na tatizo la kutokuwa na madrasa. Eneo kubwa mwanzoni lilikuwa limekaliwa na wenzetu ambao sio katika sisi katika imani, na wenyeji wengi ni Waislamu, lakini vijana wengi wa Kiislamu na utayari wa kusoma Qurani na hadithi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa sana, kama tunavyoona madrasa hii vijana ni wengi na mazingira yao ni kama yanavyoonekana na masjidi kama ilivyo. Kwa hiyo shima alaikum, ndugu zangu Waislamu, tutapata mawili matatu kutoka kwa baadhi ya vijana, alafu tutaendelea kuwatumia kwa namna itakavyokuwa. Basi insha Allah mwalimu niangalizie vijana wale watatu tuone unawafundisha nini, lakini pia kama atakuwa na lolote la kuweza kusema kwa niaba ya wenzake, basi inshallah karibu sana. Utajitambulisha, unaitwa nani, una uko juzu ya ngapi au sura gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu ni Faisal, sura yangu Wanazaat. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyyi wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. وبعد أن أشكر الله اسمي أما اليوم إن شاء الله سأذكركم حول الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Kulil haq, sema ukweli, wa in kana murra, hata kama chungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, Faisali. Ehe, una lolote la kusema kijana wetu watukufu wa Islam kama tulivyomsikia akisoma? Mashallah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na azidi kumpa ilmu kijana wetu Faisal. Na insha Allah kama ana lolote la kusema na maombi yoyote kuhusiana na hili, basi insha Allah tafadhali, karibu Faisal. Naam, una lolote la kusema? Jaipa. Basi insha Allah tumuone tumpate mwingine naye atupe mawili matatu basi. Karibu binti yoyote naye. Mashaallah, hapo hapo simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Hanifa, nipo Alaili, bado nipo juzuu ya kwanza. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Naam, Twaib.
Wa ba'du an ashkura Allaha ismi Anifa. Amma al-yaumi insha Allah saudhakirukum haula al-hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alimu, mwalimu, yuntafau bihi, mwenye manufaa, khairu, ni bora, min alfi abidi, kuliko wafanya ibada mia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Maashallah, tumemwona binti yetu mdogo kabisa. Una umri gani mama?
Miaka 9.
Miaka 9. Binti yetu ana miaka 9, mashallah, akatusomea vizuri na akasoma hadithi. Basi insha Allah tumuombe na mwalimu wao kama atakuwa na maneno mawili matatu kwa ufupi, na aelezee historia ya masjidi yetu. Mwishoni atueleze nini hitajio lao hasa kubwa katika masjidi yetu, Masjidi Raudha hapa katika Masjidi Iman. Tafadhali, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardhin, mudabbir al khalaiq ajma'in, ba'th ar-rusuli salawatuhu wa salamuhu alayhim lihidayatihim wa bayani shara'iddin bidarai'il qat'iyyah wa wadihati al barahin. Ahmaduhu ala jami'i ni'ma wa as'aluhu al mazida min fadlihi wa karamihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu afdalul makhluqin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, kwa jinsi tunafurahi au tunafurahia kwa hii neema, kwa sababu kitendo cha kutembelewa pia ni neema, na tunashukuru kwa neema hii ya kutembelewa na kujua kwamba Waislamu wapo ambao wana shida. Naam, msikiti wetu umetoka mbali sana, kwa sababu kutokana na eneo lenyewe pamoja na mazingira yenyewe yalikuwa hayapo katika Uislamu, lakini Waislamu tukapambana, tukajitahidi, tukaweka eneo, lakini tukasema eneo tu halitoshi, basi inabidi tuweke sehemu iwe hata ishara tu ya msikiti, kwa sababu Waislamu wana nia na wanahitaji kuswali, lakini hawana chanzo. Ikabidi tuweke chanzo cha haya mabanzi, tukaweka mabanzi vizuri, tukapata msaada wa kupata bati, tukaweka bati, basi ndo tukaanza kuswali. Lakini bado tunahitaji, kwa sababu sisi ni Waislamu na asili ya Waislamu sisi ni matajiri. Sisi uhitaji wetu tulikuwa tunaomba tupate msikiti uliokuwa imara ambao Waislamu watafurahia katika kuswali, ili iwe asbabu ya Waislamu kuja kuswali msikitini. Msikiti wetu ni msikiti wenye waumini wengi na una watu wengi wenye nia katika masuala ya dini, lakini bahati mbaya inakuja kutokea kwamba msikiti haushawishi Muislamu kuswali. Kuna baadhi ya watu wanakwenda kuswali mjini, lakini msikiti bado unashawishi watu kuswali. Kwa hiyo msaada wangu mimi nauomba kwa wadhamini ambao wataona hii habari, watusaidie tuweze kupata msikiti uliokuwa bora. Lakini madrasa yangu pia ina changamoto nyingi. Changamoto zingine, vitabu watoto hawana, lakini bado wana changamoto, choo kule ni mtihani, bado wana changamoto, maji kule ni mtihani. Watoto wanakunywa maji ambayo yanafanana na rangi ya maziwa, maji ni machafu, lakini kutokana na mazingira basi tunavumilia. Lakini maadamu leo Mwenyezi Mungu kama vile aliwataarifu wa jamaa, wamekuja katika msikiti wetu, wameona kadhia tunazozipata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani atakunjua mioyo ya watu ambao wataiona ITV, wataona habari hii, watasaidia, na imani Allahu Subhanahu wa Ta'ala atawanyanyua kwa kile ambacho mtakitoa katika nyoyo zenu. Kwa hiyo msikiti wetu ndo kama hivi, una historia fupi na wapo wazee ambao waliotengeneza, waliohangaikia msikiti. Bahati mbaya leo sikuwa nao, hawapo kwa sababu limekuwa kama ghafla, lakini bado Mungu akijalia insha Allah watakuwepo, kama hawa dhamini wataendelea kuwepo. Tunaomba msaada Waislamu, sisi tupo katika hali sio nzuri ya kutafuta elimu. Siku zote elimu inapatikanika sehemu nzuri yenye ushawishi. Ili mtoto apate elimu, kwanza lazima mazingira yamshawishi yeye kupata elimu.
Lazima sehemu nzuri kikae kitu kizuri. Qur'ani ni nzuri, haiwezi kukaa sehemu mbaya. Kwa hiyo tunaomba Waislamu mtusaidie kwa ajili ya kuweka Qur'ani yetu katika sehemu nzuri. Watoto wanania, Waislamu wanania. Kwa hiyo tunaomba msaada, ipatikanike msikiti au ipatikanike madrasa, vyote vina kheri, kwa sababu asiyekubali, asiyeshukuru kikubwa basi hata kidogo ashukuru. Kwa hiyo inshallah maneno yangu mimi ni hayo. Kama nina mengine basi inshallah siku nyingine Mungu akijaalia, lakini kwa leo inshallah na maneno haya tu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma zidna ilma warzuqna afama. Allahumma zidna ilma warzuqna afama. Allahumma zidna ilma warzuqna afama. Ya ilahi alawwalina wal akhirin. Ee Mwenyezi Mungu, kunjua mioyo ya watu ambao wanahitaji kupigania dini ya Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, kunjua mioyo ya watu ambao wanahitaji kupigania dini ya Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, wafanyie wepesi kila ambaye anahitaji kupigania dini ya Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, wafanyie wepesi katika majambo yao kwa kila anayehitaji kupigania dini ya Allah. Birahmatika ya Azizu ya Ghafar, birahmatika ya Arhamar Rahimin. Bismika Allahumma nad'u fi wudu'i wa rawa'i laka minna kullu hamdi. Ya ilahi al-awwalina wal akhirin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Tayari.